Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Kinara wa ODM Raila Odinga amepinga mswada wa ugavi wa mapato katika kaunti ambao umezua mihemko bungeni kwa mara ya 7 sasa. Edmond Mwadime na taarifa kamili.
Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga amebadili msimamo wake kwenye suala la mswada wa ugavi wa mapato ambalo limezua tofauti kwenye bunge la Seneti. Kwenye mahojiano na 001 FM Jumatano Agosti tarehe 5, Raila Amolo Odinga alisema kila kaunti inafaa kupata mgao kulingana na mfumo wa CRA wa hapo awali. Raila alisema kuwa hakuwa na ripoti kamili kuhusu mswada uliokuwa kwenye bunge la Seneti alipotoa msimamo wake akiwataka maseneta kuuapisha. Alisema mswada huo ulikuwa umewasilishwa na upande wa serikali, ulikuwa umefanyiwa mabadiliko na hakuwa na habari. Maseneta ambao wamekuwa nyuma ya Johnson Sakaja katika kupinga mfumo wa ugavi wa mapato kwa mujibu wa idadi ya watu kwenye kaunti, alisema kwa sasa anaunga mkono ule uliowasilishwa na seneta Nairobi Johnson Sakaja, ambapo kila kaunti inafaa kupokea mgao wa mapato na ule wa mwaka wa kifedha mwaka 2019 na mwaka 2020. Kubadili msimamo kwa Raila kumejiri wakati ambapo seneti iliahirishwa kujadili kwa mswada huo mpaka mwafaka upatikane. Seneta Kipchumba Murkomen Jumanne Agosti tarehe 4 aliwasilisha hoja ya kuahirishwa kwa mswada huo wa ugavi wa mapato. Upande wa Rais Uhuru Kenyatta kwenye seneti ukiongozwa na kiranja wengi Irungu Kang'ata ulitaka mfumo wa ugavi uwe kulingana na idadi ya watu katika kaunti. Wengi wa maseneta wamekuwa wakipinga mfumo huo na kufanya kukosekana kwa mwafaka. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Edmond Mwadime.
Baada ya vyama vya Chadema na ACT Wazalendo kuwapitisha Tundu Lissu na Bernard Membe kuwa wagombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu, itakuwa vigumu kuwa na mgombea mmoja atakayeungwa mkono na vyama hivyo viwili katika ngazi hiyo. Wilson Sifa na mengi zaidi.
Vyama hivyo vikuu vya upinzani nchini Tanzania vilikuwa na mazungumzo yasiyo rasmi baina yao kuhusu ushirikiano kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Ikumbuke kuwa mwaka wa 2015 Edward Lowassa alisimamishwa kama kiongozi wa upinzani kupigania urais kupitia kwa mwavuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi, yani Ukawa. Mafanikio ya Ukawa mwaka 2015 ndio yalikuwa kichocheo kikubwa cha wapinzani kuona umuhimu wa kuungana dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Aidha, kitendo cha Chadema kufanya mkutano mkuu na kumpitisha Lissu huku ACT Wazalendo nao kumpata Membe, ni dhahiri kwamba mazungumzo yaliyofanyika hayakuwafikia mwafaka kwenye swala hilo. Kwa sasa Chadema imetangaza kwamba Lissu atachukua fomu Agosti 8 mwaka huu, huku Membe akitarajiwa kuchukua fomu hizo siku moja kabla, yani Agosti 7. Nikiripotia 001 FM habari za kimataifa, mimi ni Wilson Sifa.
Asilimia 39 ya watoto wachanga wamo katika hatari ya kuambukizwa magonjwa kwa kuachishwa kunyonya. Salmin Said anatujuza zaidi.
Asilimia 39 ya watoto wachanga humu nchini wako katika hatari ya kuambukizwa maradhi mbalimbali yakiwemo ya kuambukizwa kwa kuachishwa kunyonya mapema kabla ya muda mwafaka. Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kunyonyesha watoto maziwa ya mama, katibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman ametilia mkazo kina mama kuwanyonyesha watoto wao kikamilifu ndani ya miezi 6 ya kwanza ili kuwapa kinga thabiti mwilini dhidi ya maradhi tofauti tofauti. Amedokeza kuwa asilimia 39 ya watoto wachanga humu nchini wako katika hatari ya kukumbwa na maradhi tofauti kutokana na hatua ya kuachishwa kunyonya mapema, akitaka jamii kuwahimiza kina mama kuwanyonyesha watoto wao kwa kipindi hicho kikamilifu. Aidha, amewataka kina mama wanaonyonyesha na walio na dalili za virusi vya korona kuzingatia usafi wa kuosha mikono na kuvaa barakoa wakati wa kunyonyesha ili kuzuia uwezekano wa kuambukiza watoto wao virusi hivyo.
Amesema kuwa virusi vya korona haviambukizwi kwa kunyonyesha, japo amewataka wazazi kuzingatia usafi. Wiki ya kunyonyesha huadhimishwa kuanzia tarehe 1 hadi 7 mwezi Agosti kila mwaka, kauli mbiu mwaka huu ikiwa kuunga mkono unyonyeshaji ili kuwa na ulimwengu wenye afya. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, niite Salmin Said.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema hadi hapo kesho. Jina langu ni Nixon Kusema. Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289.